Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Kwanza napenda nami niungane na wote kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana katika uwanja huu wa Jamhuri kwa ajili ya kufanya dua na sala maalum ya kuliombea taifa letu tunapoelekea kuadhimisha kilele cha miaka 60 ya muungano wetu. Muungano oye! Waheshimiwa viongozi wa dini na serikali na wananchi wenzangu, tarehe 26 Aprili mwaka huu taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litatimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Katika kipindi cha miaka 60 ya uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu limeendelea kupiga hatua katika sekta mbalimbali na hivyo kuendelea kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa mfano, awamu mbalimbali za serikali zilizopita pamoja na awamu hii ya sita zimefanikiwa kuongeza upatikanaji wa huduma za kijamii na hususan elimu, afya, maji, barabara, umeme na ustawi wa jamii kwa ujumla, pamoja na kuhakikisha usalama wa wananchi, lakini pia usalama wa chakula. Ni dhahiri kuwa mafanikio haya yamefikiwa kutokana na udugu na ushirikiano wa wananchi wa pande zote mbili za Muungano uliokuwepo tangu zamani na nia ya wananchi ya dhati ya kujenga nchi na jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Katika siku hii maalum ya kuliombea taifa letu, tuombe ili muungano wetu udumu na tuweze kuyaishi maono ya waasisi wa taifa letu ya kudumisha amani, umoja na mshikamano miongoni mwetu. Lakini pia tuendelee kuimarisha ulinzi wa mipaka ya nchi, usalama wa raia na mali zao, pamoja na amani na utulivu katika nchi yetu. Aidha, napenda pia kuwashukuru sana sana viongozi wote wa dini nchini na Watanzania kwa ujumla kwa kuendelea kuliombea taifa letu. Ninaamini kuwa ni kutokana na maombi hayo Mwenyezi Mungu ameendelea kulijalia taifa letu amani na mshikamano na kutuwezesha kuendelea na shughuli za kiuchumi na kijamii katika hali ya utulivu. Lakini pia ninawashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kukemea maovu, kuonya, kufundisha maadili mema katika taifa na kutoa huduma za kiroho na kijamii kwa Watanzania. Na serikali ya awamu ya sita inatambua na kuthamini ushirikiano mzuri uliopo baina yake na taasisi za dini nchini na inaahidi kuendelea na ushirikiano huu kwa manufaa ya ustawi wa taifa letu.